Mkutano wa ngazi za juu ulifanyika hii leo katika eneo la Chemolingot, kaunti ya Baringo, kutathmini hali ya usalama ya eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa. Mkutano huo ukijiri siku mbili tu baada ya shambulizi la kijambazi ambapo watu wawili walijeruhiwa kwa risasi huku wengine watano wakitoweka licha ya onyo kali la serikali.
Taharuki ingali imetanda katika eneo la Lamaiwe, kaunti ya Baringo, baada ya wezi wa mifugo kushambulia kijiji hicho katika eneo bunge la Tiaty na kuwajeruhi watu wawili.
Watu wetu wamepata jeraha wawili, na hata saa hii tunasikia kuna wanaume tano hatujui mali iko, na ng'ombe 150 hakuna hajarudi.
Shambulizi hili likijiri siku moja baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki kuzuru eneo hilo na kuhakikishia wananchi usalama wao.
Umerudisha watu wenye walikuwa wamesettle pale pengine, unaambia endeni kwenyu, amani imekuja. Hii ni amani ama hii ni tabu hii? Iko wenye wamerudi makwao, lakini saa hii wamerudi tena penye walikuwa.
Kulingana na wanakijiji, majambazi hao waliwazidi nguvu maafisa wa polisi wa akiba NPR na kufaulu kuiba zaidi ya ng'ombe 150.
Watu hawakulala manyumbani, watu walilala, walihama wakielekea pande wa Kabel.
Mifugo waliosalia ni wale waliopatikana na risasi za majambazi hao na ikawa vigumu kutembea na kuwafuata. Maafisa wa ngazi za juu za usalama wakiwemo kutoka idara ya polisi na jeshi la nchi kavu walifanya mkutano mchana kutwa katika eneo la Chemolingot kutathmini usalama wa eneo hilo.
But now we want to come up with a Marshall Plan that will include different action plans. For example, we want the political line of action. We want to bring in the socio-economic line of action, where we try to understand issues to do with social economic issues that can change the lives of the people in this region.
Eneo zima la Pokot Mashariki na Magharibi limesalia kuwa changamoto kwa maafisa wa usalama, kwani licha ya kukosa miundo msingi ya kuwawezesha kupiga doria na kuwafuata wahalifu, mawasiliano pia yamelemaa. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.